Ni aje ni aje, I hope you good kokote ambako unanisikiliza. Is a beautiful day. Sasa today bwana, tunafahamu kwamba Ali Kiba ameweza kuzindua cover la albamu yake pamoja na kutujuza kwamba albamu yake hiyo inaitwa jina fulani. Sasa Ali Kiba leo aliweza kuita press na akawa anazungumza na waandishi wa habari, lakini kwamba nia na madhumuni kilichofanya aite press hiyo ni kuwajuza kwamba albamu yake tayari imeshakamilika na iko mbioni kuzinduliwa. Ali Kiba alitujuza kwamba albamu yake hiyo hivi sasa itakuwa inapatikana kwa jina la Only One King, na hii Only One King itakuwa ina nyimbo 16. Tarehe 7 Oktoba 2021 ndo itakuwa siku rasmi ya albamu hiyo kuzinduliwa. Kwa hiyo tutarajie makubwa sana katika albamu hiyo kama yeye mwenyewe Kiba alivyosema. Sasa kitu ambacho kimenifanya nikuletee hii story ni kuhusiana na Baba Levo. Tunafahamu kwamba Baba Levo yuko upande wa pili, ina maana yuko kule WCB, na muda mwingi huwa anamshushia sifa nyingi sana bosi wake Diamond Platnumz. Sasa leo Baba Levo ameweza kuposti cover ya Ali Kiba ambayo ni cover ambayo itatumika katika hiyo album ya Ali Kiba na kuandika hongera King, cover la albamu yako ni kali sana. Hivi ni leo ndo alikuwa siku ya Chidi au do? Alimkwepa Rayvanny na Macvoice, kaangushiwa kitu kizito sana na King Kiba. Chidi kapotea, akaweka na vimoji vya kushangaa na vimoji vya kucheka. Ninawaambiaga kila siku kwamba wao hawanaga mashabiki, wanategemea mashabiki wa King Kiba. Tutaelewana tu. Kwa hiyo hiko ndo kitu ambacho Baba Levo aliweza kukiandika katika ukurasa wake wa Instagram alipoposti cover ya Ali Kiba ya albamu yake mpya ambayo inakuja na inafahamika kwa jina la Only One King, na akasindikiza na hayo maneno ambayo nimeweza kukusomea kwamba hongera King Kiba, cover la albamu yako kali sana. Hivi ni leo ndo ilikuwa siku ya Chidi au? Akaweka vimoji vya kiulizo na mshangao. Do, alimkwepa Rayvanny na Macvoice, kaangushiwa kitu kizito sana na King Kiba. Chidi kapotea. Akaweka vimoji vya kushangaa na vimoji vya kucheka. Nawaambiaga kila siku kwamba wao hawanaga mashabiki, wanategemea mashabiki wa King Kiba. Tutaelewana tu. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuandika katika Instagram yake na kuweza kutujuza kwamba ameweza kumsifia Ali Kiba, lakini kwamba anaonekana kwamba anampiga madongo Harmonize na pamoja na Chidi ambaye today tunafahamu kwamba Harmonize alitujuza kwamba leo itakuwa ni siku ya Chidi tarehe 29 ya mwezi wa 9 2021. Kwa hiyo ndo Chidi siku yake na yeye ya kuachiwa, kwa sababu tunafahamu kwamba alisainiwa pamoja na mwenzie Killy, lakini tulimuona Killy ndo alikuwa ni mtu wa kwanza, lakini this time ndo imekuwa muda wake rasmi na yeye kuweza kuachiwa na kuanza kuachia kazi zake, na tayari tushaona kazi yake huko katika mitandao ya kijamii, tayari kazi imeweza kuachiwa. Sasa baada ya Baba Levo kuandika huo ujumbe, nikaona wadau kibao na mashabiki mbalimbali waliweza kupita katika page ya Baba Levo na kila mtu kutoa comment yake kuhusiana na ujumbe ambao Baba Levo aliweza kuandika. Mtu wa kwanza alikuwa ni Kerima Story, aliandika hivi: mnafiki wewe na bosi wako anakutimua, afa akaweka vimoji vya kucheka. Baba Levo akarudi na kumjibu Kerima Story akamwambia sawa, afu naye akaweka vimoji vya kucheka. Juma Lokole aliweka vimoji vya kucheka afu akasema Kiba kanikosha. Baba Levo akapita akamtagi Juma Lokole na akaweka vimoji vya kucheka, au sio? Sasa hayo ndo baadhi ya ama ni baadhi ya comment ambazo ama raia ama watu tofauti tofauti wameweza kuzituma baada ya Baba Levo kuposti huo ujumbe ambao niliweza kukusomea. Sasa wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Baba Levo aliweza kutujuza katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti cover ya Ali Kiba na kusindikiza na hiyo caption ambayo niliweza kukusomea, ndo caption ambayo Baba Levo ameweza kuandika. Kwa hiyo una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia na kusi kwamba usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tufollow pia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi kidogo ambayo yanakuwa yana make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. On the MRC, I'm got the name Mswazi, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi kuzipata zile updates zote kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa unaambiwa kwamba aliyekwambia usituambie ndo ametuambia kwamba tusikwambie kwamba umetuambia. Good day.